Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kalundu mjini Kitui baada ya mwili wa kijana mwenye umri wa makamo kupatikana huku umetupwa kwenye maji chini ya daraja la Kalundu. Mwili huo uligunduliwa na wafanyabiashara waliokuwa wakipita karibu na eneo hilo na mara moja kutoa taarifa kwa mamlaka za usalama, hali iliyosababisha umati mkubwa wa watu kufurika eneo hilo huku msongamano wa magari ukishuhudiwa, kila mmoja akiwa na hamu ya kushuhudia tukio hilo kwa macho yake. Naibu chifu msaidizi wa Kalundu Dominic Malombe amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa uchunguzi wa awali ulionyesha huenda kijana huyo alidungwa na kisu au kupigwa na kifaa butu kabla mwili wake kutupwa mtoni.
Polisi wamekuja, wamechukua mwili. Pia polisi wameanza uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanamume wa makamu. Tunaomba wenye walihusika tuwakanye kwamba watachukuliwa ile hatua inafaa kuhusiana na hiyo kifo na hicho kifo cha huyo kijana.
Wakazi sasa wanalalamikia usalama duni hasa baada ya tukio la wiki iliyopita ambapo kipande cha mguu wa mwanadamu kilipatikana katika mto huo wa Kalundu, hali inayozua hofu na maswali chungu zima kuhusu usalama wa raia.
Pewa usalama wa kutosha. Nikimaliza kuongelelea hii, kuna ingine ambayo ilitendeka hapa tu juzi, tuliokota mguu wa mtu pale tu pale mtoni, na hiyo inamaanisha ya kwamba Kitui hatuna usalama mzuri. So ningependa tupewe usalama ili tukue na amani.
Tueleze, especially wale ambao mnahusika kwa mambo ya security hapa Kitui, mtueleze hii huyu mtu ambaye amekutwa hapa akiwa amekufa ametoka wapi na anaitwa nani? Maanake mko na uwezo wa kujua kulingana na investigation yenu.
Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha mauaji hayo na kuhakikisha wakazi kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wahusika.
Nauliza watu wa bodaboda, tafadhali jaribuni mubebe watu ambao mnajua. Kama inafika saa 5 usiku wakati vilabu inafungwa, muweze kusitisha kazi zenu, mwanze asubuhi.
Nikiripotia kutoka Kalundu, Kitui, mimi ni ONESMUS KYALO.